Sasa baadaye akakuja akanioa mimi.
Okay.
Sasa tumeishi inaelekea miaka 2 sasa.
Oh, 2 years.
Yeah.
Okay.
Sasa amekuwa akinisumbua tu kila wakati, ingawa tumepata na yeye mtoto mmoja ako 6 months. Sasa katika hiyo hali, mimi amekuwa akinitishia maisha, mara anasema anapea mtoto sumu akunywe akufe. Jana ametaka kunikatakata usiku. Sasa hata mimi nimeshindwa nifanye nini?
Ai, kwa nini anawatishia? Anataka kwa nini? Yani why?
Huku mahali tuko wakati tumekuja nimeona amekuwa na mipango mingi ya kando. Sasa hataki kukubali shida zake ambazo ako nazo, na mara anasema anataka kurudiana na huyo mwanamke wake, mimi ni malaya. Sasa hata mimi nimeshindwa kuelewa.
Anakuja tu nyumbani na anaanza kukutishia.
Yes, anakuja tu na anaanza vurugu, hata mimi sijamkosea, anaanza vita. Sasa mimi nashindwa nifanye nini? Juu ni mara mbili sasa amenitishia, ametishia mtoto. Mpaka mimi nimeshindwa, ninashindwa hata tuachane tu niende niishi maisha yangu ama nifanyaje.
Ati anakuita wewe ni malaya?
Yes.
Ai, kwa nini akuite hivyo?
Ati kwa sababu mimi, unajua yeye kuna wasichana nimemkuta nao. Sasa katika hali ya kumkuta nao, yeye huwa anageuza cover. Sasa amenigeuzia kwamba mimi ni malaya, hakujua kwamba mimi ni mwanamke malaya hivyo. Mpaka usiku alitaka kunikatakata. Sasa mimi nikashindwa kosa langu ni lipi? Hajai nipata na mtu na mimi sijai kuwa na mtu. In fact tangia niolewe na hata kabla sijaolewa na yeye sijai kuwa na mtu yeyote.
Sasa mtoto anaingilia vipi hapa kutaka kumpatia mtoto sumu? Kwa nini?
Sasa kwa sababu ya hiyo maneno yake ya mipango ya kando, sasa anatakanga aniache. Sasa mimi nami nasema juu mimi nilikuja tuishi. Sitaki maneno ya kusema kwamba nitatoka tena naenda. Sasa katika hiyo hali anaona ya kwamba mimi nimekataa kutoka, ndio sababu analeta hiyo hali ya kutaka kuua mtoto na kuniua na mimi mwenyewe.
Na nikuulize,
Yeah.
umewahi kumshika yeye? Manake sasa hivi unamlaumu, unasema kwamba yeye ana mipango ya kando. Umewahi kumshika akiwa na mpango wa kando hata mmoja?
Kuna wasichana huku nimemuona nao.
Na una hakika kwamba kweli na mzee ana mipango ya kando?
Ni kweli, kwa sababu the way anaonyesha tabia zake na venye anafanya vitendo zake inaonyesha tu wazi kweli anafanya hiyo mambo.
Vitendo gani anaonyesha?
Sasa vitendo kuja kaa kwa nyumba anapika, nikiwa nimepika chakula ananigombanisha, hata ninapoweka chakula hapo badala tule ananigombanisha, ananipiga. Sasa vitu kaa hiyo inaonyesha tu wazi. Ninapomuuliza kuhusu hawa wasichana anakuwa mkali, alafu ananiambia maneno makali makali peke yake.
Ushawahi kuhusisha wazazi labda, washauri waongeleshe, wamuongeleshe mzee?
Nimejaribu kuhusisha wazazi yake, nilienda nikaongea nao, but sasa sijui kama walimuongelesha juu tangia wakati walinyamaza tu.
Walinyamaza kabisa.
Hii ni nambari yake ya simu?
Yes.
Hii ulituma hapa?
Ndio.
Na anaitwa nani? Jina moja tu.
Anaitwa Simon.
Yuko wapi?
Yuko Misio.
Misio?
Yes.
Misio.
Haya, wacha tumtafute.
Wow, wacha tumtafute tujaribu kumuongelesha. Sipendi wanaume wa kutishia tishia wanawake.
Hata mimi sipendi.
Sipendi kabisa.
Kisha vitisho vyako viko nyumbani kwako, wewe ni mwanamume wa aina gani?
Unataka kukata mtoto wako?
Ati unamtishia bibi yako, unamtishia mtoto wako. Sasa hawa ndo watu wako unawatishia. Sasa wanaume wengine kama hawa utakuta nje amenyamaza kweli kweli. Anatishia bibi yake tu nyumbani na Simon Misigho. Acha tumtafute.
Message, then please do so after the tone.
Ni mteja. Tutawacha ujumbe. Ann.
Yes.
Mbona naona mzee ni mteja?
Lakini alikuwa on, but labda anasikiliza, sijui.
Anasikilizia Milele huu wa kawaida? Huko Misigho? Anapenda Milele sana, eh?
Sana, hata mimi ni fan.
Hata wewe ni fan pia wa Milele. Wacha tumjaribu tena. Mzee, washa simu hata kama unapenda Milele na unaisikiliza, washa tu simu.
Tuongee.
Washa tuongee jamani. Hali ilivyo ni ya kuongeleshana.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Bas, kama okay, kama anakusikiliza Anna,
If you wish
Yeah.
Nataka umwachie ujumbe katika Milele FM sasa hivi. Unamwambia namna gani Simon?
Kitu ambacho mimi nilikuwa nataka,
Ndio.
kama yeye anataka kurudiana na mwanamke wake wa kwanza, ama kama amepata msichana wa kumuoa, ni heri tu aniambie mimi ni move on na maisha yangu kuliko ashinda akitutishia maisha.
Ndio. Ndio.
Unajua mtu akitishia mtu maisha anaweza fika mahali na anamua kwa sababu ya maneno yake.
Kweli?
Sasa ni heri atu kama anataka kurudiana mwanamke wake na kama amepata mtu wa kumuoa aseme tu na mimi ni move on na maisha yangu. Hiyo tu ndio mimi nataka, sitaki mambo mengi.
Zaidi ya yote mimi nitakwambia kitu kimoja, eh?
Yeah.
Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani laja.
Yeah.
Mtu yoyote akikutishia maisha katika taifa la Kenya, una ruhusa ya kwenda kumripoti
Yeah.
ili polisi wajue kwamba kuna mtu amenitishia maisha mimi na mtoto wangu.
Ni kweli.
Manake kuna wakati unaweza shikilia.
Ni muhimu lazima, manake next time itakuwa ni story katika magazeti kabisa na utakuwa hauko na sisi tena. Sasa usinyamaze, ambia watu wako, ambia watu wake, pia
Ni kweli.
Zungumuza.
ambia na polisi pia waweze kujua kwamba huyu bwanangu amenitishia maisha.
Ongea, eh?
Ni kweli.
Sawa sawa.
Sawa, nimesikia.
Amewahi kukupiga
In fact jana amenipiga vibaya.
mara kadhaa? Basi uko na kwenu nyumbani?
Yeah, niko na kwetu, wazazi wangu wako.
Lazima uende nyumbani aongeleshwe.
Aongeleshwe. Nenda nyumbani aongeleshwe.
Amue kama anataka kuwa na wewe ama hataki kuwa na wewe.
Ama hataki.
Ni kweli.
Na wewe mwenyewe ndio utaamua.
Ni kweli.
Linda maisha yako na ya mtoto wako mdogo, eh?
Sawa.
Asante my dear.
Sipendi sana. Sipendi hali ya ilivyo kama hii. Napenda sana kudeal na mambo ambayo unajua niko na suluhisho. Sina suluhisho kwa mwanaume ambaye anapiga mwanamke. Sina suluhisho
Suluhisho ni huyo mwanamke tu aende kwao.
yeye mwenyewe atoke.
Manake haukumuoa aje kumpiga, yeye sio punching bag.
Very sad.
Hukumleta boxing jamani.
Na kama wewe ni mwanaume ambaye bado anapiga mwanamke, shame on you. Shame on you. Mwanamke apigwi. Kuna njia nyingi zingine za kupiga mwanamke na ni za kuleta raha.
Okay. Okay.
Ndio.
First
Usiinue mkono kumpiga, inua vitu zingine.
Ndio.